Napendaga kuchallenge wa timu yangu na marafiki zangu. Hivi ni unadhani ni lini utatoboa kwenye maisha? Ama ni lini utaanza kuishi kile ambacho unadhani unatakiwa kukiishi? Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Ulicho nacho ni wakati uliopo. Kwa mimi nilishatokaga kwenye ile siku moja, siku moja nitafanya, siku moja nitafanya kwa Mungu, siku moja nitaokoka, siku moja nitaacha hichi. Mimi nimecommit muda nilionao saa hii. Yaani mimi nina muda gani huu ninao na utumia huu muda effectively. Na nadhani kwenye maeneo mengi vijana tunapoteza kwa sababu tunaisubiriaga kesho sana. Kesho haifikagi. Wakati ulionao ni wa sasa. Na mi niseme kwa Yesu mwanangu, wanasemaga wanadhanigi kuwa hamna ujanja. Nitazame mimi maisha yangu. Mimi ukiniangalia sio mjanja. Mimi ni mjanja. Kwa Yesu kuna wajanja. Unadhanigi ukiwa kwa Yesu ndo kana kwamba unakuwa kitu cha, kwa sababu labda kuna vitu wamezoea kuona, unajua zile suti oversize, kona ya suti inakaa hapa. Anyway, I'm just kidding. Ila kwa Yesu kuna kila kitu. Mimi I'm challenging any person ambaye anadhani huku kwa Yesu hakuna, ajaribu kuja tarehe 20, tarehe 18 mwezi wa 8 Mlimani City. It's going to be amazing and fantastic and so fun in the presence of the Lord. Na huku kwa Yesu hakuna sehemu pekee kuna amani kama kwenye wokovu, kwa sababu anayeshughulika na mambo yako ni Mungu. Na unajua vijana tunapitia mambo mengi. Personally mimi nimewahi kupitia mambo mengi magumu. Mambo mengi magumu kiuchumi, kimaisha, kimahusiano, kimaono. Unajua mimi wakati niko mdogo nilikuwa natamani kuwa engineer. Nimepita njia hata sielewi nimepita njia gani. Then I become nikawa hivi ndivyo nilivyo sasa hizi. Nilipoingia kwa Yesu is where I found myself. Nilivyompata Yesu ndo nikapata uhalisia wa maisha yangu. Kwanza cha kwanza amani iliingia ndani ya moyo wangu. Yaani amani isiyo ya kawaida. Alafu unakuwa ni kiume, unakuwa ni mtu ambaye uko huru, huna wa kukudai chochote. Umeelewa? Kwa sababu kwa Yesu moja ya kitu tunajifunza ni maisha ya maadili. Moja ya kitu kinatufunga vijana ni kukosa maisha ya maadili. That's it. Kwa kadiri unakosa maisha ya maadili kwenye kila eneo, unakuta una madeni, unakuta una kitu hichi, umekosana na yule, umefanya hichi, maisha yako yanakuwa hayana amani. Kwa Yesu cha kwanza unafundishwa maisha ya maadili. Yaani Mungu cha kwanza Yesu anachokupa ni kukubadilisha tabia uwe na maisha ya maadili.
The Spirit Show.